Kijana anatakiwa atambue kwamba vurugu zote hizo nazo ni kwa sababu mwili una afya. Dawa za kuzuia mimba za dharura zina madhara mazito. Kila kijana atumie gharama yoyote anayoiweza kutunza afya yake. Wanaokutegemea wote watapoteza matumaini na wewe. Serikali itapoteza nguvu kazi, jamii itapoteza uwezo wa kutegemea, utashindwa uwezo wa kuzalisha, basi kila kitu kimekwisha. Mtu atajikuta anapata uvimbe kwenye mirija ya uzazi ama tunaita fibroids, wanapata uvimbe kwenye mji wa mimba, mayoma na kadhalika.
Usitumie pesa kutafuta afya, ila tumia afya kuitafuta pesa. Ni matumaini yangu u mzima wa afya, mtazamaji wetu wa Makini TV. Karibu katika kipindi cha mahojiano, ambapo mahojiano yetu ya leo yanaenda kugusa kipengele cha afya. Mada yetu mezani inasema matumizi holela ya dawa. Mtangazaji wako ni mimi Ernesta Mtasiwa, lakini anaenda kufafanua kwa undani mada hii ni mfamasia, jina lake ni Marcus Johansen kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Habari yako Johansen?
Njema tu Ernesta, habari yako?
Habari yangu, niko poa.
Naam,
Moja kwa moja ningependa umfahamishe mtazamaji ajue nini maana ya matumizi holela ya dawa.
asante sana dada Ernesta. Kwanza kabisa kabla hatujafika kwenye matumizi holela ya dawa kama mada inavyosema, labda tungefahamu kwanza dawa ni nini. Kwa tafsiri ya haraka haraka sana, dawa ni kitu chochote ambacho kinatumika kwa ajili ya aidha kutibu au kuua au kufupisha maisha ya kitu kingine. Kwa hiyo tutakuwa tunamaanisha sasa kama ni vimelea vya maradhi, basi ni kitu chochote kile kinachosaidia kuua vimelea vya maradhi ama kufupisha maisha vimelea vya maradhi ama kuharibu vimelea vya maradhi. Kwa hiyo chochote kile kitakachotumika kwa namna yote ile kufanya kazi hizo tutakitumia kama dawa. Na hiyo inaweza ikawa aidha ni kitu cha kutengenezwa kiwandani, synthetic agent, au ikawa ni vitu vya mimea kutoka kwenye mimea, au ikawa ni kitu kingine chochote kile kinachoweza kupatikana katika mazingira husika ambacho kitafanya kazi hizo tatu nilizozielezea. Kwa hiyo sasa tukija kwenye matumizi holela ya dawa, itakuwa ni matumizi ya kile kitu kilichoelezewa katika kufanya hizo shughuli, lakini ikatumika ndivyo sivyo, ikatumika kinyume na maelekezo ya kitaalamu ambayo maelekezo hayo yamethibitishwa kisayansi ili kulenga hayo mambo matatu. Kwa hiyo atakayetumia dawa iliyoelezewa hapo kwa matumizi yoyote iliyoelezewa, lakini akatumia kinyume na maelekezo aliyopewa, anafanya matumizi holela ya dawa. Kwa hiyo wapo kwa mfano watu wanatumia dawa kwa mifugo, dawa za binadamu, anatumia kwa kuku, kwa ng'ombe, mbuzi na kadhalika, nguruwe, bila maelekezo ya mtaalamu wa mifugo, bila maelekezo ya daktari yeyote yule. Wapo watu wanatumia dawa kumeza wao wenyewe ama kunywa wao wenyewe baada ya kupata dalili fulani za maradhi bila kumjulisha ama kupata ushauri wa mtaalamu yeyote yule, au anapata ushauri wa mtaalamu lakini anaenda kinyume na ushauri aliopewa baada ya kuona labda zile dalili zimepungua ama zimeisha, lakini akashindwa kuendelea kutumia dawa kwa kadri alivyoelekezwa na mtaalamu. Huyu anatumia dawa kiholela. Sasa iko kwa ukubwa sana, lakini kwa kifupi tunaweza kusema hivyo.
Unasema matumizi holela ya dawa ni kwenda kinyume na maelekezo ambayo unakuwa umepewa labda na mtabibu. Je, ni athari gani ambazo mtu anazipata endapo anaenda kinyume na maelekezo yale aliyopewa kwenye dawa fulani?
Asante. Madhara yako mengi sana na tunaweza tukayatenga katika makundi matatu. Yapo yale madhara ambayo ni madogo ya kawaida tunaita mild. Madhara hayo inaweza ikawa labda kichefuchefu, kujisikia vibaya, mwili kuchoka kidogo, mtu anaweza akapata maumivu ya mwili ama tumbo kuuma na kadhalika. Anaweza akatapika kidogo, isiende mbali sana na ikaisha. Kundi la pili ni tunaita moderate au ya size ya kati. Haya yanaenda mbele kidogo kwa yale madhara ya kati. Anaweza akatapika sana labda zaidi ya siku mbili siku tatu.
Anaweza akaishiwa nguvu, wakati mwingine akalazimika kulazwa hospitali. Anaweza akapata uharibifu wa viungo vya mwili ambao ni wa muda, temporary. Kwa mfano anaweza akapata figo zikashindwa kufanya kazi kwa muda ambayo isiende mbali zaidi. Anaweza akapata rashes ama vipele kwenye ngozi. Anaweza akapata madhara macho kushindwa kuona vizuri, masikio kushindwa kuona vizuri kwa muda, na madhara mengine mengi ambayo yanaisha kwa muda mfupi, hayaendi mbali sana. Lakini kundi la tatu ni madhara ambayo ni severe ama yale makali zaidi, na hayo yanaweza yakahusisha vitu kwa mfano permanent organ disability, organ dysfunction, ambayo tunasema ni viungo fulani vya mwili kushindwa kufanya kazi baada ya kuharibiwa na dawa. Kwa mfano wapo baadhi ambao wanapata permanent renal failure tunaita, maana yake ni figo kushindwa kufanya kazi jumla kabisa. Ama ini kushindwa kufanya kazi jumla kabisa. Wapo ambao wanapata ubongo kuharibika, wanapoteza uwezo wa ubongo kufanya kazi, wanachizi tuseme kwa lugha nyingine. Wapo ambao wanapata vidonda vya tumbo ambavyo ni vikali zaidi. Lakini pia mbali zaidi wapo ambao wanapoteza maisha, na hawa ni wengi ambao wanapoteza maisha kutokana na madhara. Na hii kupoteza maisha inaweza ikawa ni mwendelezo wa madhara haya niliyoyasema ya muda mrefu. Kwa hiyo kuanzia kule mwanzo kwenye madhara yale madogo kuja madhara ya kati mpaka madhara ya makubwa, mwendelezo mkubwa mwisho wa siku inaweza ikaletea kwenye kifo. Kwa sababu kama figo zitashindwa kufanya kazi, maana mwisho wa siku anaelekea kufariki mgonjwa. Kama ni ini imeshindwa kufanya kazi, mwisho wa siku anaelekea kufariki. Kwa hiyo yanaweza kawa ni matokeo ni ya generative tunaita, yanaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, lakini mwishoni kule huwa yanagharimu maisha ya mtu. Naam.
Wewe kama mfamasia unahisi labda watu wanauelewa na hizi athari za matumizi holela ya dawa? Maana watu wengi wamekuwa wanaenda pharmacy kununua dawa kwa ajili labda ya kutuliza maumivu ya kitu fulani, na akifika pharmacy mtu anamhudumia, hawezi kuacha kumpa huduma wakati anatoa pesa. Sasa kama wanajua hizi athari, kwa nini wanaendelea kufanya hivyo?
Nitaifafanua kwa namna hii. Watu wengi wanajua kwamba moto ni hatari, na watu wanaogopa moto kwa sababu madhara ya moto yanaonekana papo hapo. Moto ukikuunguza unaungua hapo hapo, maumivu utayapata muda huo huo. Lakini hatari inayotokana na matumizi holela ya dawa ni inaweza kuwa mbaya zaidi kuliko moto, kwa sababu ni madhara ambayo yanakuja taratibu taratibu kadri muda unavyokwenda, na yatakuja kukukuta katika hali ambayo huwezi kurudisha nyuma kirahisi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu hawatilii maanani madhara yanayotokana na matumizi holela ya dawa, kwa sababu yale madhara hayaji papo hapo muda huo huo, yanakuja baada ya muda mrefu wa matukio ya kujirudia kutumia dawa mara kwa mara. Kwa hiyo wengi aidha hawatambui ama wanatambua lakini wanachukulia poa, wanapuuza kwa sababu madhara yake sio ya muda huo huo. Right, kama ingekuwa ni madhara yanayoonekana baada ya kwa mfano yanayotokea kama kwenye moto, kwamba ukigusa moto unaungua muda huo na unaumia muda huo na unajua umeumia, watu wangetilia maanani zaidi. Lakini ni bahati mbaya sana kwamba dawa zilizo nyingi madhara yake ni ya muda mrefu. Japokuwa zipo baadhi ya dawa ambazo ni hatari zaidi, mtu akizitumia ndani ya masaa machache anaweza kupoteza maisha. Inategemeana ni kwa muda gani, ni kwa dozi gani au ni kwa kiwango gani ametumia ile dawa. Lakini zipo baadhi ya dawa ambazo mgonjwa akizitumia kwa muda mfupi sana anaweza kupoteza maisha.
Kama unavyosema kwamba kuna baadhi ya dawa mgonjwa akizitumia ndani ya muda mfupi anapata hayo madhara. Je, kuna dawa ambazo ziko mahususi kwamba mgonjwa akitumia bila usimamizi wa daktari anaathirika zaidi au ni dawa zote?
Hapana, zipo makundi tofauti. Hasa yale makundi ambayo yanalenga sana matibabu ya moyo, mtu akiyatumia kwa muda mfupi anaweza akapata madhara. Lakini dawa hizi nyingi huwa zinatolewa chini ya uangalizi wa tabibu hospitali, madaktari wa famasia na wauguzi. Japokuwa pia hata hawa ikitokea akafanya makosa madogo kwenye dozi ya mgonjwa, pia mgonjwa anaweza kupata madhara makubwa sana ikiwemo kifo. Sasa Tunapokuwa tunazungumza kuhusu matumizi holela ya dawa, huwa hatuangalii tu dawa hizi ambazo tunazizoea kwenye matibabu. Zipo dawa ambazo kwa nchi za wenzetu wanazitumia kama matibabu, kwa mfano kama dawa za kupunguza maumivu. Wao kwa baadhi ya nchi zilizoendelea wanatumia dawa ambazo kwetu sisi ni dawa za kulevya, lakini kwao wameshazitengeneza katika mfumo wa kutumia katika matibabu na kupunguza maumivu kwa wale wagonjwa wenye maradhi makubwa kama kansa na kadhalika. Lakini dawa hizo hizo zikija kwenye matumizi ya wananchi wengine huku kwenye nchi zetu zinazoendelea, tunazitumia, zinatumika kama madawa ya kulevya au dawa za kulevya. Na dawa hizo ikitokea mgonjwa amezidishiwa dozi, anaweza kupoteza maisha ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo inategemeana tu ni aina gani ya dawa ambayo tunailenga tunapokuwa tunazungumzia matumizi holela ya dawa. Japokuwa kwa mazingira yetu sasa, dawa nyingi ambazo zina hatari ya kusababisha madhara makubwa kwa mgonjwa ama kwa binadamu, nyingi zinakaa katika hospitali na zinatolewa chini ya uangalizi mahususi wa madaktari na wafamasia na wataalamu wengine wa dawa kama wauguzi. Amini wataalamu wengine wa afya.
Na kuna swala la watu labda akiumwa kitu fulani akienda hospitali akipewa dozi kwamba hizi dozi utazitumia ndani ya miezi 3 au ndani ya wiki 3. Akatumia angalau muda wa wiki 2 akapata auheni, akaacha kutumia ile dawa akawa sawa kwa muda huo. Nayo tunaita ni matumizi holela ya dawa kwa sababu anakuwa hajamaliza ile dozi ambayo alipangiwa.
Ndio kabisa. Sayansi ya matibabu, dada Ernesta, inaenda na tafiti. Kwa hiyo tafiti zinafanyika na zinaonesha dhahiri kwamba dawa ya aina A ikitumika ndani ya siku 7 ndipo inapofanikiwa kuua vimelea vya maambukizi. Dawa aina B ikitumika ndani ya siku 14 ndipo inapoleta matokeo kwa kuua ama kufisha vimelea vya maambukizi. Kwa hiyo walio wengi wanaenda kinyume. Mtu akikwambia umeze dawa ndani ya siku 7 na akikwambia umeze labda mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni, kila baada ya masaa 12, ndani ya siku 7, imeshafanyiwa utafiti kwamba ndani ya hizi siku 7 ndipo vimelea vya maradhi vitakuwa vimekufa. Sasa ikitokea mtu akameza ndani ya siku 3 akapata ahueni, manake zile dalili zilizokuwa zinamsumbua kama ni homa ama maumivu ya kichwa, mwili kuchoka na kadhalika zikaisha, yeye anajipa matumaini kwamba amepona, lakini kihalisia hajapona. Kilichotokea ni kwamba vile vimelea vimepunguzwa nguvu, uwezo wake kushambulia mwili umepungua, lakini haimaanishi vimekufa vyote. Inaweza kama imepungua tu idadi yake, vinaendelea kufa taratibu, mwisho vitaisha vyote. Kwa hiyo mtu anapoacha kutumia dawa, maana yake ameacha baadhi ya vimelea mwilini vikiendelea kuishi, na vimelea vile, bahati mbaya sana ni kwamba navyo pia alivyoumba alivipa akili, vina uwezo wa kujirekebisha vikaja kwa mfumo mwingine tena, kiwa ni kimelea kile kile, lakini kimekuja kwa sura nyingine ambayo haiwezi kuuliwa kwa urahisi na dawa ile alikuwa anatumia mwanzo. Ndio hiyo tunaita antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Sawa? Kwa hiyo sasa inapotokea kama hivyo, manake mtu anaacha kutumia dawa katikati ya muda wa matibabu, ni matumizi holela. Na kwa asilimia kubwa niseme ya binadamu wengi wanafanya hiyo changamoto. Huenda na wewe kwa namna moja ama nyingine kukota. Tunashauri jamii kila siku kwamba anapoambiwa mtu atumie dawa kwa muda wa siku kadhaa, ahakikishe zile siku zinatimia. Kama inapotokea kuna madhara yoyote anayohisi ambayo hawezi kuendelea nayo, hawezi kuyavumilia au hayawezi kumruhusu kuendelea kutumia zile dawa, basi afike kwa mtaalamu amuelekeze ili ampe ushauri namna gani ya kuendelea na zile dawa, kama ni kumbadilishia au kama ni kumpa namna ya kurahisisha yale maudhi anayoyapata ili aweze kumaliza dozi yake ya matibabu kwa muda uliopangwa.
Mtazamaji wa Makini TV, hewani tunaendelea na kipindi cha mahojiano ambayo yanagusia masuala ya afya. Mada ya mezani ni matumizi holela ya dawa. Ninayekutangazia ni mimi Ernesta Mtasiwa, lakini niko na Marcus ambaye ni mfamasia kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Sasa inaonekana matumizi holela ya dawa imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inapelekea mpaka watu wanapoteza maisha, na wakipoteza maisha maana yake tunapunguza nguvu kazi ya taifa. Sasa Tufanyaje ili tuweze kupunguza au kuiondoa kabisa hii changamoto?
Asante sana. Tufanyaje? Ni hatua nyingi itaanzia kwa binadamu mmoja mmoja individually mpaka katika level ya taifa na dunia kwa ujumla. Sasa kila mmoja kwanza afanyeje? Kwanza elimu endelee kutolewa kama hivi tunavyofanya. Hii na imani wengi watajifunza kupitia haya. Lakini pia kila mtu mmoja mmoja akubali kuelimika. Anapokutana na elimu kama hii inayohusu matibabu, inayohusu matumizi sahihi ya dawa na kadhalika, achukue muda asikilize. Ni changamoto kwamba watu walio wengi hawatilii maanani sana elimu ya afya. Akikuta kipindi kwenye television kwa mfano kina mziki mzuri na hii kinaelezea masuala ya afya, anaweza kujikuta anasikiza mziki zaidi kuliko au akikuta kuna tamthilia nzuri kwenye TV, ni rahisi sana kufuatilia tamthilia zaidi kuliko kufuatilia kipindi cha afya.
Kipindi cha
Lakini tamthilia ni waigizaji, lakini hii kipindi cha afya tunakupa uhalisia wa maisha yako, unatakiwa kuyaendesha vipi. Kwa hiyo ni vyema kila mtu atilie maanani kusikiliza elimu kuhusu afya. Lakini pia tukienda mbele zaidi, jamii ifunguke na kuangalia ni namna gani inaweza kusaidia wale watu ambao wanaonekana kuathirika na haya madhara, iweze kuwasaidia. Kwa mfano kila kundi moja moja na namna linavyoathirika. Ukianza kwa watoto, wazee, vijana mpaka wazee, kila mmoja kuna namna anavyoathirika na matumizi ya dawa. Kwa hiyo ili mradi ni watu wanaotuzunguka katika jamii, basi kila mmoja angalie namna gani anaweza kuwasaidia hawa watu, kwa sababu mwisho wa siku hawa watu tunaishi nao na wengine tunawapatia dawa sisi ama tunawashauri sisi kutumia dawa. Kwa hiyo mtu akija kwako akakukuta ulitumia dawa ukazibakisha, akapata dalili akakwambia naumwa, usishawishike kumpatia zile dawa ulizompatia. Mshawishi kwenda hospitali, ikiwezekana msindikize afike hospitali. Akiwa anameza dawa anahisi kuna maudhi, mshawishi namna ya kuendelea na zile dawa kuliko kumshawishi kuziacha. Muoneshe namna ya anavyoweza kuendana na yale maudhi kwa urahisi kuliko kumshawishi kuachana na dawa. Mshawishi kufika hospitali kupata ushauri zaidi wa mtaalamu kuliko kumwambia kutafuta dawa nyingine mbadala bila kupata ushauri wa mtaalamu. Tukienda katika level ya taifa na huko mbele, serikali izidi kuajiri wataalamu zaidi waweze kufundisha jamii, kuelekeza watu namna ya matumizi sahihi ya dawa na kadhalika. Tunashukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan daktari ameendelea kuajiri wafamasia wengi, madaktari, teknolojia dawa na kadhalika. Hawa watasaidia kuendeleza kushauri na namna ya kufundisha watu namna ya kutumia dawa kwa ufasaha. Lakini tungeshauri pia aongeze nguvu zaidi ili watu waendelee kuelimika zaidi. Lakini pia hawa watu wanapokuwepo kwenye vituo vya afya ndio wanaothibitisha kila dawa inayoenda kwa mgonjwa inaenda kwa matumizi sahihi na kushauri zaidi namna ya matumizi. Mengine nadhani ni mtu mwenyewe kufunguka ubongo. Tuache mazoea, tutumie sayansi zaidi.
Sawa, njia mojawapo ulioizungumzia ni kwamba elimu iendelee kutolewa ili watu wapate ujuzi kuhusiana na matumizi holela ya dawa.
Naam. Naam.
Sasa nyie kama taasisi, tukienda moja kwa moja kwenye kitengo cha famasia, mmechukua juhudi gani kuhakikisha mnatoa elimu kwa jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa labda?
Kwa kweli Dada Ernesta, kwa upande wa hospitali ya taifa Muhimbili tumeenda mbali zaidi. Kama unavyoona ni hospitali ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo hatuendi kiwepesi wepesi. Kwanza kabisa kwa hospitali ya taifa Muhimbili, kila sehemu ambapo dawa zinatoka kuna mtaalamu wa dawa. Kila sehemu ambapo dawa inatoka kwenda kwa mgonjwa kuna mtaalamu wa dawa. Kwa hiyo huyo anahakikisha kwamba kila mmoja anayepewa dawa anapewa akiwa amepewa ushauri sahihi namna gani ya kutumia dawa. Lakini pia kila siku tunapita kwa wagonjwa kuelimisha. Lakini pia tuna matukio ambayo yanafanyika mara nyingi sana kila mwaka, ambayo matukio hayo yanalenga kuelimisha jamii kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Na huwa tunafunga vipaza sauti katika maeneo ya kusubiri wagonjwa, tunafunga vipaza sauti nje wanapokaa ndugu wa wagonjwa, Tunawaelimisha namna ya matumizi sahihi ya dawa na tunahakikisha kwamba watu tunawapa uhuru wa kuuliza maswali, kututembelea, lakini pia maeneo yetu ya kutolea huduma tunatoa uhuru kwa mgonjwa ama ndugu wa mgonjwa kuuliza maswali mengi iwezekanavyo, ili mradi apate kuelimika na ajue kabisa kwamba ninachoenda kukifanya ni matumizi ambayo nimeelekezwa na mtaalamu ambaye serikali imemwamini na ameelimika vya kutosha katika kutunza afya yangu.
Katika jamii yetu kuna wimbi kubwa la tuseme la watu kusema wanapita kama njia fupi, tunasema shortcut, tumezoea hivyo. Watu wengi sana wanapenda nimeumwa kitu fulani, ngoja tu niende pharmacy, nisiende hospitali kwa sababu naamini nikienda pharmacy nitapata huduma na nitakuwa sawa. Wewe unalizungumziaje hilo? Watu kwenda moja kwa moja anaenda pharmacy, hospitali afiki, lakini baada ya muda mfupi tena anarudia tena, maanake changamoto aliyokuwa nayo haijatatulika bado.
Okay. Zipo changamoto za kawaida ambazo tunaweza tukaziruhusu zianzie katika pharmacy ama maduka ya dawa yaliyopo. Lakini changamoto hizi ni zile ambazo hazimtii mtu mashakani na wala hazimtii mtu katika hatari ya kupata madhara makubwa zaidi. Kwa mfano, mtu ukipata homa, ni vyema ukapata dawa kwa ajili ya kupunguza homa, lakini baada ya hapo lazima utafute chanzo cha homa ni nini. Chanzo cha homa utakipata hospitali, upime, ukutane na mtaalamu, daktari, upime, vipimo viseme kilichosababisha homa ni nini. Lakini homa ulishaituliza mwanzo, kwa hiyo utaenda pharmacy, utanunua dawa ya kutuliza homa, utameza. Lakini wakati huo sasa ukiwa njiani kwenda kutafuta namna gani ya kujua chanzo cha homa ni nini, si ndio? Umepata maumivu makali ya kichwa, maumivu makali ya mgongo, utapita utanunua dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu ili upate nguvu ya kuelekea hospitali. Utapunguza maumivu. Baada ya hapo, tafuta suluhisho. Kinachosababisha haya maumivu ya mgongo ya kujirudia ni nini? Ufike hospitali, ufanye vipimo, kuliko kutumia mwezi mzima, miezi mitatu, minne, kila siku unameza dawa za kupunguza maumivu bila kujali kinachoweza kutokea kwa hizi dawa za kupunguza maumivu ni nini katika mwili wako. Kwa sababu kumbuka, hicho kitu unakula kila siku, unakula, huu mwili unachukua, unachukua, unachukua. Madhara yake ni huko mbele, viungo vitachoka, figo itachoka, ini itachoka na kadhalika. Kwa hiyo ni vyema zile changamoto ndogo ndogo zianzie kama inawezekana hapo, kama ni duka la dawa, mtu atulize maumivu, atulize homa. Baada ya hapo aelekee hospitali sasa, ajue kinachosababisha ile homa ni nini.
Asifanye mazoea kwamba
Asifanye mazoea ya kila siku, au kama ni dawa ameandikiwa hospitali na ni dawa za mwendelezo. Kwa mfano, wapo watu wanameza dawa za sukari, wapo watu wanameza dawa za pressure ambazo ni mwendelezo wa muda mrefu, si ndio? Kama ni dawa za mwendelezo na labda siku yake ya kufika kliniki haijafika, basi anaweza kaenda pharmacy na cheti chake akanunua dawa akaendelea kutumia huku akisubiri siku ya kliniki kwenda hospitali ifike, ili akaendelee akafanyiwe uchunguzi na daktari kwamba maendeleo ya matibabu yake yanaendaje. Hatuwezi kuzuia watu wasinunue dawa kirahisi kwa sababu wapo watu ambao labda kwa namna moja ama nyingine hospitali A anayotibiwa anahisi wanauza dawa gharama, akishapata cheti chake anajua ananunua dawa wapi. Au yupo mtu yuko kwenye mwendelezo wa dawa za muda mrefu, akienda kununua dawa na cheti chake katika pharmacy husika, sio mbaya, lakini lazima iwe inajulikana anaumwa nini. Sio leo umejisikia dalili A unaenda kununua dawa, kesho dalili B unaenda kununua dawa, kesho dalili C unaenda kununua dawa, bila kufuatilia kinachosababisha hizi dalili ni nini. Huenda ni ugonjwa mkubwa ambao una dalili zote hizo, lakini wewe hujatambua. Na.
Kwa uzoefu wako katika taaluma hii ya madawa, unaweza ukazungumzia kwamba ni kundi lipi ambalo linakuwa linaathirika sana au linajihusisha sana na haya matumizi holela ya dawa?
Okay. Hii swali ni kubwa sana.
Unaweza kulifafanua kwa ufupi?
Kila kundi katika jamii yetu linaathirika na matumizi holela ya dawa. Kila kundi kwa namna yake. Kwa hiyo nitatumia dakika chache kuelezea hapo. Kwanza tuanze kwa mfano watoto. Watoto hasa kuanzia umri 0 mpaka miaka 5 ni umri ambao huwa wana changamoto ya kukumbwa na maradhi mara kwa mara. Kwa hiyo ni rahisi sana, kwa sababu wanakumbwa na maradhi mara kwa mara, ni rahisi sana kukumbwa pia na changamoto ya matumizi holela ya dawa.
Mtoto atapata homa usiku, mama atachukua dawa atampatia. Atalia sana usiku, mama hatajali analia kwa sababu gani, atachukua dawa atampatia. Lakini pia kwa sababu ya namna watoto wanavyotia huruma sana, wanavyokuwa wanalia, ni rahisi sana mtu kushawishika kumpatia dawa yoyote ili mradi tu uone kwamba atanyamaza au namna gani. Kwa hiyo watoto wanaathirika pakubwa sana na matumizi holela ya dawa. Na ni bahati mbaya sana ni kwamba kama nilivyokueleza mwanzo, madhara ya yale matumizi holela ya dawa hayaji muda huo huo, yanaweza kuwa ni ya muda mrefu. Mtoto akafika miaka 15, 10, ndio unaanza kuona vitu fulani vinatokea katika maisha ya mtoto, kumbe ni matumizi ya dawa aliyoyatumia akiwa mtoto miaka 7, 8, 9, 10 iliyopita.
Akiwa mtoto.
Naanza kuyaona huko mbele. Kundi la pili, tuje kwa vijana. Vijana wanaathirika pakubwa sana pia kwa matumizi holela ya dawa. Kwa mfano, mabinti wengi wanaingia kwenye changamoto ya kutumia dawa ambazo kwa kitaalamu tunaziita ni emergency oral contraceptives. Dawa za kuzuia ujauzito wa dharura au dawa za dharura za kuzuia ujauzito, ya? Ambazo kwa lugha ya mtaani wanaziita P2. Sasa hizi dawa wengi wamekuwa wakitumia mara kwa mara bila kujali zina madhara gani, lakini madhara yake ni makubwa sana. Dawa za kuzuia mimba za dharura zina madhara mazito, lakini ni bahati mbaya sana kwamba madhara hayo hayaji muda huo huo, ni ya baadaye. Mtu atajikuta anapata uvimbe kwenye mirija ya uzazi ama tunaita kwa kitaalamu fibroids, wanapata uvimbe kwenye mji wa mimba, mayoma na kadhalika. Wanapata hormonal imbalance na changamoto nyingine nyingi ambazo ni madhara makubwa ya nini? Ya matumizi ya hizi dawa ambazo zinaenda bila ushauri wa mtaalamu na bila kinyume na matumizi. Lakini pia watu wengine pia mabinti wengi, akina mama wanaopenda urembo, kuna dawa ambazo huwa zinatumika kitabibu kutibu mashambulizi ya fungus. Dawa za kupaka zinakuwa kwa mfumo wa tube. Zile dawa zinakuwa na uwezo wa kung'arisha ngozi, ngozi inakuwa angavu kidogo. Sasa wengi mabinti wanazitumia zile kama urembo au kama vipodozi. Kwa hiyo anakuwa akitumia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Baadaye huko mbele anashangaa na ngozi inaanza kushambuliwa na fungus na bakteria, inashambuliwa, inashambuliwa, ngozi inaumwa kila siku. Kila dawa mnaweka pale haitibu, kila dawa mnaweka pale haitibu. Kwa nini? Kwa sababu vile vimelea vimeshakuwa sugu, kwa sababu amekuwa akitumia kipodozi kile chenye ile dawa kila siku, kila siku, kila siku. Yeye lengo lake ilikuwa ni kung'arisha ngozi, lakini alikuwa anatumia dawa ambayo ni kwa ajili ya matibabu. Vimelea vikishakuwa sugu, madhara ni hayo. Hatujawaacha vijana wa kiume pia wanatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Zina madhara makubwa sana tu, na wapo baadhi ambao wanafariki kwa sababu ya matumizi ya dawa hizo. Lakini zile dawa ni dawa ambazo zimeidhinishwa kwa ajili ya matumizi maalum ya kutibu maradhi maalum. Lakini miongoni mwa madhara yake ni hayo ya kuimarisha nguvu za kiume. Sasa wengi wanatembea na yale madhara ambayo huwa sisi kitabibu tunayachukulia kama madhara yasiyohitajika. Kwa hiyo wanavyotumia zile dawa mara kwa mara, baadaye zinaleta madhara makubwa tu ambayo wengine wanapata mpaka kupoteza maisha na kadhalika. Haya, tukienda kwa wazee, wazee changamoto yao ni kwamba kadri mtu anavyozeeka mwili unachoka, viungo vinachoka. Kwa hiyo wanakuwa na hatari ya kupata maradhi mengi, sukari, pressure, maradhi kama Alzheimer's disease na changamoto nyingine, maradhi ya mishipa ya fahamu, maradhi ya mishipa ya damu, maradhi ya moyo na kadhalika. Sasa kwa sababu wanakuwa na hatari ya kushambuliwa zaidi ya maradhi, manake wako katika hatari ya kupata wigo wa kutumia dawa nyingi. Na dawa hizi kwa sababu wengi wanakuwa na changamoto pia kupoteza kumbukumbu na kadhalika, anakuwa na uwezo pia kutumia ndivyo sivyo, ama akatumia vile anavyohisi yeye ni sahihi kulingana na anavyomsaidia bila kukumbuka ushauri wa mtaalamu au kufuata ushauri wa mtaalamu. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi, kuanzia kwa watoto mpaka kwa wazee, kila mmoja anaathirika pakubwa.
Anaathirika kivyake yani.
Inategemeana tu ni katika level gani anatumia dawa. Kwa hiyo hakuna aliyeko salama. Aliyeko salama ni yule tu aliyekubali ushauri wa mtaalamu na kukubali kuufuata.
Na kuna mwingiliano wowote kati ya hizi dawa za hospitali ambazo zinatengenezwa kiwandani na zile dawa tunaita dawa za asili za mimea, moja kwa moja mtu labda anachemsha mwarobaini, anachemsha mti fulani katika matumizi, yaani madhara yanakuwa yanafanana au ni dawa tu za hospitali?
Dawa za hospitali uzalishaji wake tunaziita kwa lugha nyingine synthetic agents, ya. Sasa asilimia kubwa hizi dawa zinatoka kwenye mimea. Kwa hiyo kama zinatoka kwenye mimea, kuna uwezekano mkubwa dawa A inayotoka kiwandani na dawa B inayotoka kwenye mimea ya asili zikawa ni aina moja, lakini hii tu imetengenezwa kwa mfumo wa kidonge, lakini hii ni mmea uliochukuliwa kuchemshwa, lakini zinafanya kazi ya aina moja. Hii ya kuchemsha kwanza haijajulikana anakunywa kiasi gani, ni glasi moja ama ni glasi mbili ama ni nusu glasi. Angalau hii, sitaki kusema hizi za mitishamba hazifai, lakini inategemeana aliyemshauri kutumia alimwambia atumie kiasi gani. Lakini hata hivyo hatuishii hapo tu. Mtu anayetumia dawa za mitishamba hataki kuchanganya dawa za hospitali. Inatakiwa iwekwe wazi bayana kwamba mimi natumia dawa za mitishamba, ili tumwambie hizi dawa za mitishamba na hizi za hospitali kuna mwingiliano mkubwa, kwa hiyo za mitishamba acha, tumia za hospitali. Ama hii ya hospitali tumia muda huu, hii ya mitishamba tumia muda huu, kama tumeshajithibitishia kwamba hazina mwingiliano wote ule. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi ni kwamba hizi dawa zina mwingiliano mkubwa sana na zinaweza kusababisha madhara makubwa. Wapo watu ambao wanapata madhara makubwa sana, hasa kuharibiwa figo ama kuharibiwa ini ama moyo kuharibika na kadhalika, ambayo ni matokeo ya matumizi ya dawa za asili pasipokuwa na maelekezo maalum. Kwa sababu dawa nyingi za asili hazina kipimo maalum. Mtu atakupa chupa moja kanywa, lakini hakwambii kunywa kijiko kimoja au vijiko viwili. Na hata kama akwambia kunywa kijiko kimoja au vijiko viwili, je, ulichemsha majani 10 au majani mawili? Ili tujue sasa kiwango cha dawa kilichomo ndani ya hiki kijiko kimoja ulichokunywa kinafanana ama hakifanani. Kwa hiyo kama mtu anatumia dawa za mitishamba, ni vyema akamwambia mtaalamu wa dawa kwamba mimi umenipatia dawa hizi kutoka hospitali kwa ajili ya matumizi ya kutibu changamoto yangu, lakini na dawa za mitishamba pia nilikuwa natumia, je, nifanyeje? Tutampa ushauri bora zaidi kipi cha kufanya.
Tushatambua kama kwenye jamii tayari hii changamoto ipo. Sasa jamii itatumia njia gani au tutumie njia gani ili kuweza kuondokana kabisa na hii changamoto ya matumizi holela ya dawa?
Kama nilivyosema hapo awali, cha kwanza ni kwenda kutoa elimu kama tunavyofanya hapa. Na cha pili, watu wakubali kupokea elimu, kwa sababu kutoa elimu ni kitu cha kwanza, lakini utayari wa jamii kuipokea elimu na kuitumia katika mazingira ya kila siku ni kitu cha pili. Kwa hiyo jamii iwe tayari kupokea elimu. Cha tatu, serikali yetu chini ya Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amejitahidi kwa ajili ya watu wengi, lakini watu wanawafumbia macho, hawa watumii. Kwa hiyo jamii ikubali kuwatumia hawa watu, kwa sababu wametumia gharama nyingi kusoma, pamoja na kwamba hata kama walijilipia ada wao ama wamesomeshwa na serikali, lakini wana elimu ya kutosha, uwezo wa kuokoa maisha yako. Kwa hiyo tuwatumie hawa watu, watusaidia mambo mengi sana. Unaumwa, mtumie mtaalamu. Sasa huyu mtaalamu nampata vipi? Kwenye vituo vya afya wapo, waende waone, watakushauri kipindi cha kufanya. Lakini pia tukienda mbali zaidi, serikali iongeze nguvu zaidi katika usimamizi wa dawa na vifaa tiba vinavyopatikana katika mazingira ya kila siku mitaani, kuhakikisha kwamba kila maduka yanayofunguliwa mtaani, yanayouza dawa mtaani yamesajiliwa, na yawasishie tu kwenye usajili, lakini pia wahakikishe kwamba watu wote wanaofanya kazi ndani ya yale maduka wameidhinishwa na wamethibitishwa kwamba wana elimu ya kutosha kutoa elimu, amini huduma za kitabibu, ili tuweze kurahisisha sasa kwamba wewe leo unakuja umeambiwa kitu kuhusu dawa A, kesho mwingine anakuja ameambiwa kuhusu dawa ile ile A, lakini ni maelezo mawili tofauti. Lakini kama ni watu wote wenye elimu, basi wanakuja wakiwa na common understanding, wanakuja wakiwa na mtazamo unaofanana ambao ni wa kitaalamu. Kila mmoja atakuwa na kupa ushauri ambao unafanana. Hautakuwa na haja ya kuanza kutafuta ushauri kwa mtu wa pili, kwa sababu tayari ushauri uliosikia kwa mtu wa kwanza utafanana na mtu wa pili na mtu wa tatu. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na msimamo mmoja. Hizi changamoto za usugu wa vimelea dhidi ya dawa na kadhalika unaweza ukaisha.
kama sio kupungua kwa kiasi kikubwa.
Tukielekea tamati ya mahojiano yetu, mimi nikupe nafasi, yani kama wewe mfamasia, ushauri wako hasa kwa sisi vijana ambao tunapenda kupita shortcut moja kwa moja pharmacy, nachukua dawa fulani, unaambia nini vijana?
Naam. Sawa sawa. Kwanza kabisa wataalamu wanasema shortcut is always a wrong cut. Kwamba njia unayohisi ni fupi zaidi inaweza kuwa ni fupi kweli, lakini ikawa na madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tupunguze shortcuts. Shortcuts sometimes sio nzuri. Lakini pia kijana anatakiwa atambue kwamba vurugu zote alizonazo ni kwa sababu mwili una afya, na zawadi pekee ambayo mtu anaweza akapata ni kushukuru Mungu kwamba ana afya bora. Kwa hiyo hii unavyoutuma mwili, nenda sokoni kanunue hiki, nenda kachote maji, nenda kacheze mpira, ni kwa sababu mwili una afya. Huu mwili afya yake ikigeuka ikawa mbovu, hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ni vyema kila kijana, sio kila kijana, kila mtu, kwa sababu niambia niseme vijana anyway
Natoa nafasi ya upendeleo kwa vijana
kwa vijana, kila kijana atumie gharama yoyote ile anayoiweza kutunza afya yake. Gharama yoyote anayoiweza kutunza afya yake. Si ni mara ya tatu. Kila kijana atumie gharama yoyote anayoiweza kutunza afya yake, kwa sababu hakuna kitu kingine utakipata ambacho kina thamani zaidi ya afya ya mwili.
kutunza afya yake.
Kwa sababu mwisho wa siku afya ikiteteleka, hakuna kitu kitaendelea. Utapoteza nguvu zako kufanya kazi, wanaokutegemea wote watapoteza matumaini na wewe, serikali itapoteza nguvu kazi, jamii itapoteza uwezo wa kutegemea, utashinda uwezo wa kuzalisha, basi kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo kila kijana atumie kila nguvu anayoiweza, kila gharama anazoweza kutunza afya yake, kwa sababu ndio mtaji pekee ambao mtu azaliwa nao, anakuwa nao na anakufa nao, ndio unaomuendesha.
Asante sana kwa ushauri wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Makini TV, ni tamati ya mahojiano yetu ambayo yalikuwa yanaangazia matumizi holela ya dawa. Ulikuwa nami Ernesta Mtasiwa, mtangazaji wako, lakini ulikuwa na mfamasia kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, anaitwa Marcus Johansen. Natumaini umejifunza mengi sana kuhusiana na matumizi holela ya dawa. Wataalamu wanatuambia usitumie pesa kutafuta afya, ila tumia afya kuitafuta pesa. Afya ni kitu cha muhimu sana. Nikutakie wakati mwema mpaka pale tutakapokutana tena. Kwa heri.